Kama wewe ni mdau na shabiki wa mpira wa miguu, bila shaka unamkumbuka huyu mwamba Mussa Hassan Mgosi, veterani wa nguvu zaidi aliyecheza dabi ya Simba na Yanga Mei 6 Arusha mjini, uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Kiswahili TV tulifanikiwa kufanya mahojiano naye. Karibu kumsikiliza. Habari na burudani, hapa ndipo pala pake. Usiache kusubscribe.
Kulipenda soka la wanawake na wakijijua kabisa kama ni watoto wa
Tunashukuru Mungu tuko safi salama salimini. Tunashukuru tumeshafika salama na tupo salama.
Mechi ya veterani.
kike ambao wanacheza football, sio watoto wa kike wa kiume.
Kikubwa ni kuweza kuhamasisha vijana, lakini vile vile kwa wapenzi wa soka wamemisi wachezaji wao wa siku nyingi.
Kwa hiyo tunawalea katika misingi ya kujitambua sana na kupenda football ya wanawake.
Kwa maana hiyo ni fursa kwao kuweza kuona nani yuko wapi na nani yupoje, nani ana kitambi, nani ana kitambi, nani kazeeka na utamu wake.
Asanteni sana.
Ndio kikubwa katika mechi. Lakini katika ukija swala la Simba na Yanga, ushindani na upinzani uko vile vile. Kwa maana tunaamini kabisa brand ya Simba leo haiwezi kupotea, haiwezi kuanguka. Tutaonesha ule uhalisia, kile kitu ambacho kinapatikana watu wana Simba. Ndio maana nikazungumza kwa uhalisia wa Simba na Yanga, sisi tupo kwa ajili ya kuwakilisha wana Simba. Kwa kile ambacho wana Simba wanakihitaji, hatuwezi kuangusha brandi, hatuwezi kuweza kutokuheshimu brandi. Kwa maana wapenzi wa Simba waliokuwepo uwanjani ambao wanaangalia kwenye TV ya ITV, naamini kabisa watapata ladha nzuri na kile ambacho tunakihitaji kuweza kuibuka washindi, basi tutaibuka washindi. Lakini kikubwa ni burudani ambayo ipo, lakini kuhamasisha vijana katika kuleta amani katika mhamasiko ya vitu ambavyo katika tusimame katika kumsapoti Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo anayafanya, kwa yale ambayo anatarajia kuyafanya. Kwa kikubwa watendaji ni sisi wahusika tuweze kuyafanya. Kwa mechi leo itakuwa ni nzuri na mechi ni ushindani, lakini kikubwa tuwaombe tu washabiki wa Simba wasapoti timu yao, tuwaombe washabiki wa Simba waangalie ladha ya mpira, kwa maana Simba tunaonesha ladha ile ambayo wanahitaji wao.
Sasa hivi
Mpira wa Simba na Yanga wachezaji lazima watambue, kwa maana hiyo hizo timu ni timu ambayo ni pendwa, ni timu ambazo zina krimu ya watu wengi sana nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwa maana kikubwa sasa Simba na Yanga wachezaji ambao wanafanya kazi sasa hivi lazima watambue kile ambacho washabiki wao, wapenzi wao, wanachama wao wanakihitaji kitu gani, kwa maana kila anapoingia uwanjani katika mechi yoyote ile, hakuna mshabiki, hakuna mpenzi wa Simba au hakuna kiongozi wa Simba anasema tunakwenda kufungwa, maana wanaacha kazi zao, wanajimeki kwenda kupata nauli ya kwenda uwanjani, kiingilio cha kwenda uwanjani, wanahitaji kupata burudani. Kwa kazi ya wachezaji ambao ni wa Simba na wa Yanga ni kuwapa burudani wapenzi wao, lakini kuwa na malengo ya kile ambacho wanakihitaji, na hivyo vyote haviwezi kuja kama tutakuwa hawana ushindani mazoezini na kwenye mechi.